Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora huja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend kinoma noma, ni baada ya bwana mkubwa Alikiba, Kings of Music hapa Tanzania, special kwenye mziki wa Bongo Flava, amezungumza mazito kumchana makavu bwana mkubwa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusu Clown Media, kwa maana kwamba ni media ambayo ameanzisha bwana mkubwa Alikiba, anajulikana kwa jina hilo la Clown Media, kwa maana ya television pamoja na radio station bwana, kitu ambacho kina trend sana kwa mitandao hii ya kijamii. Tokea bwana mkubwa Alikiba bana atutambulisha kwamba amefungua Clown Media, kumekuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba huenda hii media bwana mkubwa Alikiba kuwa sio ya kwake, amekuwa tu kama kimvuli, ndipo kama ingekuwa hii media ni ya kwake basi angeweza kuitambulisha jina lake, kwa maana kwamba angeita either Kiba FM au Kiba Media, au labda kama sio Kiba basi angeweza kuita hata Kings basi, kwa sababu Kings ndio jina la bwana mkubwa Alikiba ambalo linampatia umaarufu sana, kwa maana kwamba ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo angelipa jina hilo, huenda ikawa labda watu wangeweza kusema kwamba hii media ni ya kwake. Lakini kubwa zaidi ambalo liliendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Alikiba alipotutambulisha redio yake na kukaa kimya kwa muda mrefu, watu wakasema kwamba kile ambacho tulikizungumza bana ndio hiki ambacho kinatokea, kwamba Alikiba ana pesa ya kuweza kuendesha media bana. Tunaona kwamba mpaka hivi sasa tokea ametutambulisha kwamba amezindua radio pamoja na television, hatukuwahi kuona ameni kisimbuzi chochote ambacho ikiwa kinaonesha TV yake channel yote. Kama mnabisha, mnaweza mkaingia kwenye kisimbuzi chochote kile, especially cha Azam au DStv, mkatafuta channel yoyote ile ya bwana mkubwa Alikiba. Sidhani ya kwamba kama mtaona hiyo ameni channel ya bwana mkubwa Alikiba. Lakini vile vile hata uende kwenye radio yoyote ile ukaiwashe utafute hizi frequencies za bwana mkubwa Alikiba, huwezi ukaiona. Kwa hiyo alikuwa tu ni mtu ambaye labda anatafuta kiki bwana kwa hiki ambacho amekizungumza, na huenda ikawa labda kile ambacho nakizungumza kusema kwamba hii media sio ya kwake, kwamba bosi ambaye ameanzisha hii media huenda ikawa labda amefulia bwana, kwa maana kwamba wanajitafuta tena waanze kujichanga changa ili waweze kupata pesa kuweza kuendesha hiyo media ambayo wameitangaza. Haya ni maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa mitandao ya kijamii, na si mwingine ni bwana mkubwa Baba Levo bwana, alikuwa amewasanua watu kusema kwamba wampuuze bwana mkubwa Alikiba juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Alikiba bwana amekuwa ni mtu ambaye kama vile anatembelea kimvuli cha bosi ambaye ametengeneza, na kusema kwamba hiyo media ambayo ametengeneza huyo bosi, huyo bosi ni Mwarabu bwana. Kwa hiyo Alikiba alikuwa chini ya huyo bosi Mwarabu, na wanafahamu ya kwamba Mwarabu bwana amekuwa ni mtu ambaye hawezi kusimamia radio. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea kitakuja kumtia aibu bwana mkubwa Alikiba. Maneno haya aliyazungumza bwana mkubwa Baba Levo na kuambia baadhi ya mashabiki ya kwamba wampuuze Alikiba juu hiki. Sasa baada ya Baba Levo kuzungumza maneno kama hayo, watu walizungumza kusema kwamba Baba Levo bana ametumwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aweze kuzungumza kauli kama hiyo, amchafue ndugu yetu Alikiba, kwa sababu inaonekana kwamba kama vile anakuja kwenye competition ya kutengeneza mazingira ya kuichafua media bwana mkubwa Diamond anajulikana kwa jina la Wasafi Media. Kwa hiyo ujio wa Clown Media bwana, watu wengi walihisi kwamba huenda ikawa labda unakuja kufanya competition na bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka kupelekea kuichafua hii media bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa mambo yalikuwa mengi sana mpaka siku ya jana bwana kuona bwana mkubwa Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, baada ya timu yake inajulikana kwa jina la Clown TV, I mean, no, ni Clown FC ambayo imeshiriki kwenye mashindano ya hapa nazungumzia kwa jina la Ramazan Cup ambayo inaendelea hivi sasa jijini Dar es Salaam, na Alikiba alikuwa na timu yake bwana inajulikana kwa jina la Clown FC. Sasa baada ya Alikiba kutoka kwenye kutazama hiyo mechi ya timu yake, tukija kuona kuna moja interview ambayo amehojiwa, aliulizwa juu ya yeye kuwasha matangazo kwenye TV pamoja na radio yake na kuweka wazi ya kwamba atawa surprise baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha yake ya kwamba lini ambayo ataachia au kurusha matangazo ya television pamoja na FM radio yake, kwa maana kwamba ataweka wazi kisimbuzi ambayo kitakachokuwa kinapatikana hii television yake, kwa maana kwamba channel ambayo itapatikana hiki I mean channel yake, lakini vile vile na kutaja frequency ambazo zitakazokuwa zinapatikana kwenye kila radio ambayo utakao kuwa unatafuta. Ukiandika hizo frequency itakuwa rahisi sana kupata radio bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya kuzungumza hayo, alisema ya kwamba radio yake ni radio ya watu wote pamoja na television, kwa maana kwamba media bwana mkubwa Alikiba ni media ya watu wote na wala sio kama media zingine ambazo zimeumbwa kwa ajili ya familia. Sasa maneno haya ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba bwana, imeonekana kwamba ni dongo moja kwa moja amemchana bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu radio na television Ya Diamond zimekuwa zikizungumziwa sana siku za hivi karibuni, ya kwamba zimekuwa zikizungumzia mambo ya familia bwana mkubwa Diamond na wala sio masuala ya entertainment kama watu walivyozoea. Kwa hiyo media bwana mkubwa Alikiba imekuja kwa ajili ya kuzungumza mambo yote worldwide, kwa maana kwamba dunia nzima pamoja na Afrika kwa ujumla, kwa maana kwamba sio redio ya familia wala sio television ya familia, kwa maana kwamba imeonekana kama vile ametupa dongo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye sio mtu wa maneno mengi na wala sio mtu wa majivuno kwa mitandao ya kijamii. Muda utakapofikia kila mtu atapata taarifa kwamba frequency ambazo zinapatikana za redio yake, na vile vile atapata taarifa ni kisimbuzi gani ambacho kitarusha matangazo yake ya hii media yake ya Clown Media. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kumchana mara bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na Diamond kuonekana kwamba anamtuma sana bwana mkubwa Baba Levo ili azungumze shiti kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumzungumzia Alikiba kwa ajili ya hii Clown Media yake, kusema kwamba sio muda mrefu itapotezwa kwa sababu hii Clown Media sio bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana ana access ya kuzungumza bwana. Kuna bosi ambaye yupo nyuma Alikiba, yeye ndo anamcontrol, sio kama Diamond Platnumz. Lakini vile vile ndugu yetu Alikiba amesema kwamba kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye amefuata nyayo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, sio kweli, na kusema kwamba mimi sikufuata nyayo ya mtu yoyote yule, ila nimeamua kufungua hii kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana kwa upande wangu. Nilikuwa na mambo mengi sana, ilinibidi nifungue muda mrefu sana, lakini kutokana na mambo kuwa mengi nikaona kwamba ili nitalifanya mbeleni, na nilijua tu kuna maneno mengi ambayo yatazungumzwa kwa upande wa pili kuisha kwamba labda nimewaigia wao, lakini hichi ni kitu ambacho cha kibiashara na ngumu sana kusema kwamba eti mtu amefungua biashara kwa ajili ya mtu fulani. Mimi sijafungua biashara kwa ajili ya kufuata nyayo ya mtu fulani. Hii ni media ya watu wote na wala sio media ya familia kama media zingine. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, bwana mkubwa Alikiba amezua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kusema kwamba ni kweli bwana Wasafi amekuwa ni watu ambao radio pamoja na television yao imekuwa ikiongelea mambo yao tu ya Wasafi na wala si entertainment kama watu walivyozoea. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza Alikiba yuko sahihi tu kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Alikiba cha kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba kwanza kufuata nyayo za bwana mkubwa Diamond, lakini vile vile amesema kwamba media yake ambayo amefungua ni media ya watu wote na wala sio media ya familia. Kama angekuwa amefuata nyayo ya hao ambao wanasema kwamba amewaigia, basi naye pia media yake ingekuwa ya familia, lakini kwa vile yeye media yake sio ya familia bali ni media ya watu wote, basi dhahiri tu ni kwamba hajamuiga bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na baadhi ya mashabiki zake wamemsupport kwa ukubwa sana, japokuwa mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz wameendelea kusema kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anafuata nyayo za Diamond. Kama kweli amefungua hiyo radio, atutajie frequency ili tuweze kuisearch kuisikia, lakini kama amefungua television basi tu atuambie kisimbuzi gani kinapatikana hiyo television ili tuingie basi tuangalie, kwa sababu tumezoea media nyingi ambapo zitakapokuwa changa huwa zinawashwa tu kuwekwa miziki kama vile tulivyosikia za Maladi TV siku za hivi karibuni ilipoanzishwa, hakukuwa na matangazo bali kulikuwa tu na miziki tu inapigwa. Kwa hiyo hata Alikiba naye pia angefanya hivi ili tuamini kwamba ni kweli ana television na radio kuliko kutuletea bla bla tu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Alikiba kumchana makavu Diamond, unadhani kwamba ipo sahihi na unahisi kwamba hii media ambayo anayezungumzia Alikiba kweli ipo au ni rumors tu ambazo zinaendelea kutrend? Na unadhani kwamba hiki ambacho ameahidi Alikiba ya kwamba atafungua hii radio yake pamoja na television soon na kuwatambulisha mashabiki zake kwamba kweli atafanya kitu cha namna hiyo? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mahali pamefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa trend hapa Bio Media. Kitu ambacho naomba ni kuendelea kusaidia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.